Naitwa Sekela Joshua Mwangalaba, ni mtoto wa Rose Mlinga na Joshua Mwangalaba, na sisi tuko watoto sita na mimi mtoto wa tano katika familia yetu. Namshukuru Mungu aliniwezesha kusoma, kiwango changu cha elimu ni masters, na mimi ni mfanyakazi wa serikali. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, najua ni kwa neema yake. Leo ni siku ya furaha sana kwangu, naelekea kwenye siku yangu ya send off ambayo nitaagwa na familia yangu, tayari kuelekea kwenye safari ya maisha ya ndoa. Naweza kusema ni Mungu amekuwa tegemeo langu. Haijakuwa safari rahisi, imepitia majaribu na vitu vingi, lakini Mungu ni mwaminifu kwamba pamoja na yote safari hii amenifikisha hapa ambapo nitaelekea katika send off na baada ya hapo nitaingia katika ndoa ambayo Mungu amenikusudia. Kwa moyo wangu namshukuru sana Mungu na namshukuru Mungu kwa safari ambayo nimepita, na mara nyingi naamini kitu kimoja kwamba Mungu hachelewi wala hawahi, anakifanya kitu kwa wakati, na huu ndio wakati sahihi ambao Mungu alinikusudia nifikie hatua hii ambayo ninaifikia kwa sasa. Katika siku ya leo napenda kuwashukuru watu maalum, wapo wengi, ila wa kwanza ni wazazi wangu. Wazazi wangu walikuwa ni watu waliompenda Mungu na kumwishia Mungu, na walitulea katika malezi ya kumwishia Mungu. Walikuwa ni watu wa kwanza ambao walinifundisha kumjua Mungu tangu nikiwa mtoto mdogo. Tulifundishwa katika familia yetu kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kufanikiwa bila kumtegemea Mungu. Kwa hilo lilinisaidia kujua kumtegemea Mungu tangu nikiwa na umri mdogo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazazi wangu. Na baada ya wazazi wangu walipofariki, pia nilibaki na kaka zangu, familia yangu. Mimi niko mtoto wa kike peke yangu na kaka wanne. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu, amenipa kaka wazuri sana ambao wamenipenda, na baada ya wazazi wetu kufariki walichukua nafasi ya wazazi, kwa tumependana na kushikamana kwa muda wote, na wamekuwa wakinisapoti kwa masomo, kwa kazi, na watu wamekuwa ni watu wa kwanza kunitia moyo, kuni encourage kuendelea kusoma, kufanya kazi kwa bidii na kuendelea kumtegemea Mungu. Kwa namshukuru sana Mungu kwa ajili ya familia yangu, kaka zangu, lakini pia nina marafiki zangu wapendwa ambao ninafanya nao kazi. Wao pia napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili yao, na watu watatu naweza kuwataja kwa majina, Diana Obokela pamoja na Christina. Hao ni marafiki zangu wazuri ambao wamesimama na mimi katika maombi, ushauri na kunitia moyo katika safari hii, lakini pia wamekuwa sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ni watu wa muhimu ambao Mungu alinipatia na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Kumtegemea Mungu kunalipa. Haijalishi safari ikiwa ngumu kiasi gani, ikiwa na changamoto kiasi gani, ikiwa na upinzani kiasi gani, lakini ukimtegemea Mungu kwanza unakuwa na uhakika na kile unachokiendea, lakini pia unaamini kwamba popote utakapokwama bado Mungu atakuwa msaada wako katika maisha, katika kazi, katika kila kitu ambacho unakitegemea. Kwa mimi ninapoendea hatua hii ambayo ni kubwa na ya muhimu katika maisha yangu, kwa vile ambavyo nimekuwa nikimtegemea Mungu, naamini hata safari inapoendea huko mbele ya safari, kama Mungu ambaye alikuwa akinisaidia siku zote, hata katika hii safari atanisaidia pia. Kwa cha msingi ni kumtegemea Mungu, kumwamini na kuwa tu mwaminifu kwa Mungu, ukijua kwamba ukimtegemea Mungu huwa yeye pia ni mwaminifu, kwa sababu huwa anatunza ahadi zake.